Wewe unaonaje hii ni kwamba DIAMOND ukamtuma BABALEVO au BABALEVO ni kiherehere chake kama anavyosema?
BABALEVO ni kielele. Ushaelewa? Kama mwenyewe alivyosema. Kwa sababu sehemu mwenyewe kasema kwamba ni kielele hajatumwa bwana. Basi tunapita nayo hivyo hivyo kama ilivyo. Lakini pia vile vile DIAMOND yeye bwana ana haki ya kumind kuhusiana na jinsi ambavyo Mbosso alivyokuja kumsema. Kwa sababu Mbosso yeye bwana alivyoona kwamba BABALEVO amezungumza yale aliyoyazungumza, ni kwamba Mbosso akahisi kwamba atakuwa BABALEVO anatumwa na DIAMOND. Sasa kutokana na kwamba baada ya kuona kwamba vile DIAMOND anamtuma BABALEVO kumsema Mbosso, Mbosso ndio maana akamjumuisha DIAMOND. Kitu ambacho DIAMOND akaja akachukizwa na hilo tukio la kuona kama vile naye pia ameingizwa katika issue ya BABALEVO. Ndio maana akatoa ujumbe mara ya kwanza, akatoa mara ya pili, and then Mbosso akaja akamjibu DIAMOND, DIAMOND ndo akazidi kufunguka. Lakini sasa issue ambayo imetokea hapa ni kwamba of course DIAMOND lazima akasirike kuona kwamba yeye anatengenezewa chuki kwa mashabiki, kwa sababu hicho ndio kilichokuwa kimemkera DIAMOND. Na ukizingatia kumbe DIAMOND amemsaidia Baba Mbosso vitu vingi sana. Umeona? Mbosso hakukuwa na haja kwanza kabisa, yani Mbosso hakukuwa na haja sana yeye kuanza kumjumuisha DIAMOND au kumwambia kwamba amkanye DIAMOND na vitu vingine kama hivyo. Amkanye BABALEVO. Umeona? Kutokana na hiyo issue ya kwamba hakukuwa na hiyo sababu. Lakini at the end of the day ni kwamba Mbosso amekasirika kuona kwamba unajua ukitoka WCB bwana kupotea ni rahisi sana. Yani ukitoka WCB kupotea ni rahisi mno. Either uwe mpole kwao kama the way ambavyo Rayvanny alivyofanya, imepelekea Rayvanny ameendelea kupata support kutoka kwa DIAMOND. Lakini Mbosso yeye alivyotoka WCB tumeona ametoa EP ambayo hajashirikiana na msanii yoyote kutoka Wasafi. Umeona? Na EP imeenda na ngoma ile pale ya Power imeenda zaidi. Umeona? Kwa hiyo kitendo kile pale ni kwamba Mbosso alikuwa ameshaanza kupata imani kwamba yeye anaweza kusurvive hata kama akiwa nje ya lebo ya WCB. Umeona? Kutokana na kwamba Power ameitoa na imeenda. Umeona? Lakini sasa kitu ambacho kimemfanya BABALEVO aje azungumze yale aliyozungumza ni kwa sababu BABALEVO yeye hataki kuona msanii mwingine yeyote anamzidi bosi wake. Ushaelewa? Yaani hiyo ndo reason. Yaani reason ya BABALEVO kumdogosha Mbosso. Reason ya BABALEVO kuchafua hali ya hewa kwa kisababisha hao wasanii wanaingia katika hili bifu zito kiasi kile ni kwa sababu yeye hataki kuona msanii mwingine anapata success zaidi ya DIAMOND. Mbosso sio kwamba eti alivyotoa ile Power ilivyoenda anaweza akamzidi DIAMOND, hapana. Umeona, DIAMOND ana hit nyingi, DIAMOND amefanya vitu vingi, DIAMOND ni mkubwa mno kwa Mbosso. DIAMOND sasa hivi unajua amefocus sana nje. Ushaelewa? DIAMOND anatoa ngoma ambazo hazina yani uandishi yule to the maximum. Yaani sasa hivi DIAMOND anatoa nyimbo simple simple ziende nje. Lakini sasa ukumbuke kwamba wakati una focus na nje, hapa Bongo napo pia lazima utunze heshima yako. Ushaelewa? Yani uwezo ukafocus nje tu magoma yaende nje, alafu hapa Bongo watoto wadogo wanakukimbiza. Ndio maana DIAMOND huwaga anatoa kazi ya kimataifa kwa Masava, anakuja anatoa tena wale wale. Sisi ni wale wale na Zuchu. Unaona? Anatoa ngoma kali inaenda kimataifa, lakini anakuja tena kutoa kijimbo kingine cha Kiswahili. Umeona kibaibuda fulani hivi, unajua kibongo flavor, yani nyimbo ya bongo flavor anaitoa kwa ajili ya mashabiki wake wa hapa Tanzania, umeona, au Afrika Mashariki. Lengo ni kwamba anajitahidi sana DIAMOND kupiga kote kote. Sasa kitendo cha kuona kwamba Mbosso anataka kuteka ufalme hapa Bongo, BABALEVO ndo amejisikia kuja kumdiscredit Mbosso, ampandishe bosi wake, which ni kweli, lakini hakukuwa na ulazima wa BABALEVO kusema yale. Umeona, yani hakukuwa na ulazima wa BABALEVO kusema kwamba bwana Power imeandikwa na DIAMOND. Umeona, hakukuwa na huo ulazima, lakini BABALEVO lazima afanye hivyo kwa sababu analinda brand ya bosi wake. Na ndio maana BABALEVO hata akipost anasema kabisa kwamba bwana mimi nampenda sana DIAMOND, mimi nawapenda sana wazazi wangu. Umeona? Yani umeona, yani hizo zote ni kwa sababu love ambayo BABALEVO yuko nayo inapelekea kuwaumiza watu wengine. Umeona? Yani BABALEVO anampambania DIAMOND to the maximum kiasi kwamba kwa namna moja au nyingine anaweza akakost career ya watu wengine kama hawa wakina Mbosso. Ukizingatia kwamba Mbosso ndo kwanza ametoka Wasafi, ndo kwanza ametoa project yake ya kwanza, alafu project imeenda, BABALEVO anakuja anaishusha. Umeona eh? Mbosso lazima ajisikie vibaya. Sasa issue inakuja kwenye reaction ya Mbosso vile vile. Mbosso bwana, reaction yake na yeye pia haikuwa nzuri kwa upande wa kile alichokizungumza kwa DIAMOND. Kwanza kabisa kumjumuisha DIAMOND moja kwa moja, pili kuviweka vile vitu mtandaoni. Umeona? Yaani itakiwa ile issue aimalize chini. Yaani kimya kimya kwamba bwana bro, Bwana mwambie huyu jamaa bwana ananiharibia. Umeona eh? Of course kweli kuandikiana si kawaida bro bwana. Sasa of course hii umenisaidia kuandika, umenisaidia kutengeneza melody. Au vipi bwana, ulikuwepo studio, umenisupport baadhi ya vitu, lakini hakukuwa na haja ya mshikaji kutoka front kusema. Kwa hiyo Mbosso itakiwa iongee issue taratibu iishie huku. Umeona? Lakini Mbosso kuja kuandika publicly kitu ambacho sio cha kawaida. Mbosso sio mtu wa kujibizana na watu mitandaoni. Kwa hiyo alivyojibu ile issue ya BABALEVO moja kwa moja imeleta maswali, watu wakaanza kuona kwamba okay, watu wakahamisha upepo kwa Mbosso kwamba bwana Diamond ana tabia mbaya, Diamond hataki msanii mwingine aende, Diamond anamtuma BABALEVO. Kwa kitendo kama hicho Diamond lazima ajibu.
Sasa kwa sababu umesema hivyo, nataka nikuulize swali moja. Umeona? BABALEVO amepost kile kipande. Umeona? Na yeye hakuwepo studio.
Ndio.
Amekitoa wapi kile kipande?
Swali zuri sana. Ni kweli. Kile kipande bwana, watu walikuwepo pale studio. Umeona eh? BABALEVO huenda hakuwepo, lakini kuna watu walikuwa wanarekodi. Kwa hiyo ile clip kuipata pale ni rahisi sana, lakini haimaanishi kwamba eti Diamond ndo amemtumia ile clip BABALEVO. Hapana. BABALEVO ni mtu wa pale pale Wasafi. Yaani akikuta kuna vijana pale walikuwepo studio, hii issue kama ingekuwa BABALEVO amemtuma mtu au labda Diamond alikuwa na ile clip akamtumia BABALEVO aiposti, ingepostiwa tokea BABALEVO alivyosemaga mara ya kwanza, lakini haikutoka kipindi kile, imekuja kutoka hivi karibuni, si ndio? Kwa sababu gani? Ile clip BABALEVO yani hakuwa nayo, Diamond pia hakumtumia, kwa sababu angeamua iwe ngoli, angeanzisha ngoli tokea mwanzo, wakati power ndio iko moto kweli kweli, lakini vitu vimekuja vimevuja kwa bahati mbaya, ndio maana BABALEVO ameipata akaiposti, sio kwamba BABALEVO ndo amerekodi. Sasa tukirudi kwenye pointi ni kwamba kwa hivi vitu vyote vinavyoendelea, Mbosso kumuingiza Diamond, Diamond lazima react kwa sababu anachafuliwa jina kwa mashabiki. Umeona eh? Wabongo akishaanza kumwekea kwamba Diamond ana roho hii, inakuwa ngumu sana kumsupport. Umeona, heshima yake inapotea, legacy. Unajua mtu bwana amepambania jina lake mpaka pale, alafu unakuja kulichezea chezea, lazima amani. Ndio maana Diamond akatoa kurasa, yani ametoa imla, yani kuna dakika, yani karibuni kurasa kama 8 au 9, yani part 1 part 2 part 1 part 2. Kwa sababu gani? Alikuwa ana express feelings zake kuhusiana na jinsi ambavyo yeye alivyojitoa kwa Mbosso, watu wasije wakamwona yeye mbaya. Umeona? Ndio maana ameelezea kwamba labda amemkopesha milioni 300, amemsamehe, alafu akaja kamsamehe deni la pale Wasafi kutoka.
Wewe milioni 300 amekopeshwa kumbe?
Yani huyu Mbosso inavyosemekana kwa mujibu wa Diamond ni kwamba alikopeshwa milioni 300. Sio tu kwamba labda alivyokuwa anatoka amesamehewa, ametoka free boat, hajalipishwa, lakini katika ule ublaza blaza bwana na shida na kipengele, alisha kumpa milioni 300 na yani 300, 350, umeona 250,000 juu yani, umeona hiyo hela yote wakati anatoka, pamoja na kwamba amemsamehe deni, akamwambia kwamba na ile hela ninayokudai mdogo wangu iwe kama mchango wangu kwako katika karia yako. Mtu kama huyo akija akakuingiza kwenye drama za mtu ambaye ni kimbelembele kama BABALEVO, kukuchafulia wewe image, lazima umind mzee, au unasema uongo? Kwa hiyo Diamond naye pia alikuwa yuko analinda brand yake, umeona, na ndio maana akazungumza vile. Na Mbosso yeye pia alikuwa analinda nini jina lake, yani asije akashushwa, yani asije akadogoshwa akaonekana yeye sio kitu sio lolote bila Diamond, japokuwa ametoka hiti ametengenezewa na Diamond, hiyo nayo pia ilikuwa inamkata, lakini hivi vitu angevifanya behind the scene, kuvileta huku mbele jao. Lakini yote hii mtu ambaye amesababisha yote ni nani? Ni BABALEVO, kwa sababu BABALEVO ana mapenzi mno kwa Diamond. BABALEVO hataki kuona msanii mwingine anapata credit kumzidi Diamond. Ndio maana imepelekea BABALEVO kuja kuzungumza hivi vitu, na mwisho wa siku hivi vitu vimekuja kuleta effect kama hivi. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sidhani kama hii issue itakuja, yani sidhani kama hili swala litakuja kukaa sawa kati ya Diamond na Mbosso. Yani sidhani, yani kwa sababu ashatoboleana siri nyingi. Japokuwa Mbosso yeye akaona kwamba mambo yamekuwa makubwa, akasema kwamba mimi sitaongea chochote, ila siku ukitulia brother utanielewa. Lakini still Diamond amesha sema vitu vingi sana, na sidhani yani kama Diamond atakuja kuwa sawa tena na Mbosso anytime soon kutokana na hii issue. Maana hii issue imekuwa kubwa sana, umeona?
Kwa maana Diamond kashamkataa Mbosso
Hiyo for sure. Yani hiyo for sure 100% Diamond ameisha mkataa Mbosso kutokana na kwamba amemwona Mbosso hana shukurani. Kwa jinsi ambavyo Diamond anavyoiona hii scenario ni kwamba kwa jinsi yeye alivyomsupport Mbosso, hajaona sababu ya Mbosso kuja kuongea chochote kile.
kuongea.
Ushaelewa? Mtu kakusamea milioni 300 mwanangu. Umetoka pale bure, wenzao wamelipa mabilioni, milioni 600, mwingine katoa bilioni 1.3. Wewe umetoka bure, unakuja kuongea nini?
Kwa maana amezingua ba.
Unaelewa? Pale bwana kazingua. Kwa hicho kiasi cha fedha ambacho amesamewa, kuja kuongea chochote kile lazima mtu umind. Yaani lazima umind to the maximum.
Kwa sababu maneno tu, afu maneno yenyewe hayajatoka kwa Diamond, huna ushahidi, umekuja tu umeongea, alafu ni aliyekuja kuzungumza ya mambo mtandaoni ni BABALEVO, unakuja kumuingiza Diamond, Diamond aonekane mbaya, amekusaidia vitu kibao, amekupa jina, amekuweka pale ulipo na mipunga juu. Lazima mind.
Kwa hiyo hapa kibao kimegeuzwa kwa Mbosso, kwa Mbosso ndo kazengua.
Yani ukifikiria hili swala kiundani bwana, hii bwana lazima uone kabisa kwamba Mbosso, ndio maana Mbosso mwenyewe amegundua mapema sana, akaamua akae kimya kwa sababu ana busara, umeona eh? Yani Mbosso yeye yuko na busara, ndio maana akajua kwamba okay brother, hapa naona kama vile nimemgusa pabaya, yani amechukia, umeona eh? Kwa sababu ya hizo sababu nilizokuambia, kaachiwa bure mabilioni wanawake pale atakiwa alipe, si ndio? Kapewa milioni 300, kapewa status, kapewa jina, kasipandishwa pale. Unajua hivi, unajua siri ya Mbosso hakupaswa kuingia WCB eh? Pale alitakiwa asainiwe Aslay pale, ushaelewa? Lakini Diamond akaamua amchukue yule yule Mbosso. Mbosso inavyosemekana kwa mujibu wa Diamond mwenyewe alivyosema kwamba watu walimkataa, ushaelewa? Yaani wadau walimkataa baada ya Moto Bendi kupotea, umeona? Lakini Diamond amemwamini, amempa nafasi, afu leo hii anakuja kuongea vitu kama vile, lazima ajisikie vibaya, umeona? Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kwamba Mbosso bwana akamlilie brother yake yaishe, kwa sababu hivi ameomba msamaha kweli?
Ah, kavunga.
Yani inatakiwa tu aombe radhi. Yani Mbosso anatakiwa aombe radhi. Mwana kamtoa ya Moto Bendi ilivyokufa, kaenda kumuokota, kamuweka pale Wasafi. Kamwandikia magoma kibao, kumbe Selemani nini nini, ngoma kibao zile zote kamwandikia. Umeona? Na kipindi kile unaweza kusema kwamba kwa vile anachukua percent, lakini amekuja kumsaidia mpaka kwenye power vile vile. Umeona? Hiyo inaonyesha love. Umeona? Japokuwa umetoka lakini bado nakusupport na mambo yako yanaenda. Hela nimekupa, madeni nimesamee, umetoka bure, unakuja kuongea, lazima mtu ajisikie vibaya. Mbosso kipenzi cha watu, lakini still pale aliteleza.
Sasa ukisema Mbosso peke yake unakosea, lazima useme na BABALEVO. Maana BABALEVO kashatoboa siri nyingi, umeona? Hata Lava Lava anapotoka yeye ndo wa kwanza. Pia BABALEVO ndo amezengua. Au unaonaje?
Hapo bwana hujakosea, uko sahihi, ni kweli kabisa. Lakini sasa unajua kuna watu ambao wakifanya mistake hushangai. Unaona? Kuna watu wakifanya mistake hushangai, unaona okay, it's obvious kwamba huyu lazima angedevela tu sehemu. Lakini kuna watu wakifanya mistake unashangaa. Ushaelewa? Kwa hiyo Mbosso hakuna mtu ambaye alikuwa na expect ataweza kuja kujibizana na Diamond hata siku hii. Kwa jinsi ambavyo tunavyomfahamu ni kijana mpole, mstaarabu, au vipi bwana, mtu peace yani, hana mabalaa na mtu. Sasa kitu cha kuja kugombana na Diamond ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, ndio maana watu wengi sana sasa hivi wanamnyoshea vidole Mbosso. Ushaelewa? BABALEVO huwezi ukamzungumzia sana kwa sababu BABALEVO tunajua kwamba ndo mambo yake, mambo ya kuzingua zingua, mieyusho mieyusho ndo vitu vyake. Lakini of course chanzo cha haya yote lazima tuseme tu ni BABALEVO, kama nilivyosema hapo awali kwamba BABALEVO ndo chanzo cha haya yote. BABALEVO hataki kuona msanii mwingine yeyote anapata credit au anapata sifa kumzidi bosi wake Diamond. Kwa hiyo hata kama angekuwa msanii mwingine yoyote yule mwenye kasheshe, lazima BABALEVO, yani msanii yote akitaka kuonyesha serious competition kwa Diamond, BABALEVO anakuwa adui yake. Haijalishi kama walikuwa na ukaribu kiasi gani, lakini ukishaanza kuonyesha kwamba wewe una serious competition kwa Diamond, BABALEVO lazima asimame kama adui. Umeona? Yani kifupi iko hivyo kwamba Mbosso, tumeona wasanii wangapi wamekuja vizuri. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano labda Lavalava, mbona BABALEVO hajazungumza chochote kibaya kumhusu Lavalava? Kwa sababu hajaonyesha serious competition kwa Diamond. Ukija msanii kama Harmonize, BABALEVO alikuwa anamsema sana vibaya. Kwa sababu gani? Alikuwa ni serious competition kwa Diamond. BABALEVO hajawahi kumsema Alikiba vibaya kwa sababu anaona kama sio serious competition kwa Diamond, kwa sababu anaona Alikiba ni mtu ambaye ameamua kuchill, amesettle down, anafanya vitu vyake. Umeona? Lakini wakina Harmonize lazima walete chokochoko kwa sababu anaona kwamba wanaleta competition kubwa kwa bosi wake. Kwa hiyo Mbosso amekuja na upepo mkali sana. Kwa hiyo lazima awe akaona kabisa kwamba hii ni serious competition kwa bosi, ngoja ni mdiscredit, ndo akafanya vile. Kwa hiyo BABALEVO ndo mwenye makosa makubwa. BABALEVO ndo chanzo cha haya yote. Lakini still the way ambavyo mtu alivyokuja kureact baadaye ndio imekuja kuleta shida, ambapo hapo ndo tunakuja kumtaja Mbosso sasa. Kwamba Mbosso alivyoreact ndio imeleta shida sasa. Umeona? Yaani angeongea na huyu brother wake low key. Ushaelewa? Au angedili kama ni mitandaoni angedili na BABALEVO straight. Lakini kusema kwamba wakubwa nimewakosea nini? Wakubwa mnitakii heri, wakubwa mbona tumeishi vizuri, nimekaa hapo kwenu.
Hapo anamuingiza Diamond somehow. Umeona? Kwa Diamond ameshindwa kukaa kimya kulingana na makubwa mazito mengi ambayo amemsaidia kijana wake. Alafu leo anakuja kuongea vile, anapaka jina tope. Lazima mind.
Mtazamaji wa Trend TV, Chill TV na Clouds TV, nahisi umeona maoni ya mdau. Shusha comment yako hapo naye tujue nani kazingua kati ya Mbosso, BABALEVO au Diamond.